Ni shamba ambalo kwa muda mrefu limekuwa likisuasua. Niombe serikali, niombe Wizara ya Mifugo iliangalie shamba hili kwa jicho la karibu. Nimwombe Mheshimiwa Rais, alifika hapa, alisimama wakati anafanya kampeni, akaliona hili shamba. Ninaomba liangalie shamba la Kitulo kwa jicho la karibu. Ninamsihi sana Mheshimiwa Rais, shamba hili ni uwekezaji mkubwa ambao serikali inaweza kaufanya. Kwanza tunachokiomba, angalau kuwe hata na kiwanda cha kuchakata maziwa hapa kwa ajili ya wananchi wetu wa Tanzania na wana Makete. Lakini pili, idadi ya mifugo iongezeke. Niseme jambo moja, Kitulo ni hazina ya taifa letu. Kitulo huyu anaweza kutoa zaidi ya lita 50 kwa siku moja. Ni wapi pengine unaenda kupata? Ni Makete tu, kwenye shamba la Kitulo. Niombe serikali. Lakini pia nimwombe Mheshimiwa Rais, alifika hapa, alisimama wakati anafanya kampeni, akaliona hili shamba. Ninaomba liangalie shamba la Kitulo kwa jicho la karibu. Ninamsihi sana Mheshimiwa Rais, shamba hili ni uwekezaji mkubwa ambao serikali inaweza kaufanya. Kwanza tunachokiomba, angalau kuwe hata na kiwanda cha kuchakata maziwa hapa kwa ajili ya wananchi wetu wa Tanzania na wana Makete. Lakini pili, idadi ya mifugo iongezeke.